Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu zangu na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu ametukutanisha katika kipindi cha darasa katika chaneli hii. Inshallah kwa leo tutakwenda kuangalia katika majina ya Barahatihi, na tayari tumekushaangalia takriban majina 9. Inshallah leo ni jina la 10. Jina la 10 la Barahatihi. Na tumekusha angalia faida nyingi za majina haya, na kwa wale waliowahi kuyajaribu kuyatumia basi wameshaona majambo yake. Moja kati ya elimu za hatari na elimu za moto na elimu zenye hazina mbambamba nyingi ni elimu ya Barahati. Ukiangalia katika matumizi yake ni simple sana, mepesi sana, lakini majibu yake ni ya hatari kweli kweli. Kwa wale waliojaliwa kuzitumia hizi elimu wameshashuhudia majambo mengi sana. Mimi napigiwa simu nyingi sana karibu kila siku. Shehe, nimehangaika sana ila nimetumia tu zile klipu zako kwenye majina ya Barahati nimefanya, kwa kweli alhamdulillah, nashukuru Mungu naendelea vizuri. Kwa hiyo hizi darasa hatutoi kwa ajili tu ya kufurahishana, hapana, tunataka watu wajisaidie katika majambo yao yaliyoshindikana. Ukiona klipu hii inakuhusu, kuna jambo limezungumzwa likakugusa wewe, basi lifanyie kazi. Hata kama hauamini, fanya kama kwa kujaribu, alafu siku moja utakuja kuamini mwisho wa safari, kwa sababu mwanadamu kuna wakati mwingine haamini kitu mpaka kimtokee kwanza. Sasa imani inataka uamini kitu hata kama haujakiona, maadamu umekisikia kimesemwa, basi ukiamini. Lakini sasa kuna wakati ukiona imani yako bado haijafikia level hiyo ya kuamini vitu vya ghaibu, haijapata kuthibiti, basi jaribu kwa kufanya, jaribu, mwisho wa siku utakuja kupata matokeo, ndipo utakapoamini. Sasa leo tutakwenda kwenye jina la 10 la Barahati, na mpaka hapa tutakuwa tumebakisha majina 18 kuyaeleza jina moja moja. Na elimu hii ndugu zangu ni pana, elimu hii ni pana sana. Mimi najaribu kukupitisheni katika yale majambo ambayo ni simple sana na ni majambo ambayo hayawezi akamsumbua mtu, ila hii elimu ina mapana yake na ina undani wake. Kuna mwingine anaweza akaja akaichambua Barahati mpaka wewe mwenyewe ukashangaa. Ila haya haya ukianza nayo haya haya kuyashika, basi hayo ya mbele utayatafuta kwa nafasi yako na wewe kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyo kuwezesha. Inshallah, kama tulivyosema, hili la leo itakuwa ni jina la 10. Jina la 10 linaitwa Khutwiril. Khutwiril. Hili ni jina la 10 katika yale majina 28 ya Barahati, na ni miongoni mwa majina matukufu sana katika yale majina ya Barahati, na ni jina lenye matumizi mengi. Lakini jina hili limebebwa na mahudamu wakali na wakatili. Wanaolitumikia jina hili ni mahudamu wakali na wakatili. Naposema hivi, kuna baadhi ya majina mengine yana rehma. Mfano, juzi nilikuwa naongea na bwana mmoja, akawa ananiambia, Shehe, kuna mambo mengi tulizungumza, ila nataka nikudokeze kitu kimoja tu. Akasema, umefundisha jina la 9 la Ghalmash. Akasema mimi huyu Ghalmash namtumia sana, ila Ghalmash kwa lolote utakalomtuma anafanya tena kwa uhakika zaidi. Akasema tu chonde chonde, unapomtumia Ghalmash usimtumie katika shughuli za maangamizi, utajuta, kwa sababu atakwenda kufanya vile vile ulivyomwagiza mpaka we mwenyewe utashangaa. Kwa akawa ananipa siri za Ghalmash na mambo mengine. Sasa kwa kuwa ni vitu ambavyo tunavifanya wote, basi mimi nikawa nafurahi kwa sababu naangalia huyu bwana ana kiwango gani cha uwezo. Kwa hiyo Ghalmash ni jina la 9, tulielezana namna ya kumuita ule khudamu wa anayetumikia lile jina la Ghalmash, na nilieleza utaratibu wake wa kumuita. Sasa leo tuko kwenye jina la 10. Kwa hiyo haya majina, kuna baadhi ya majina yana ukatili ndani yake kwamba yana nguvu sana, ndio maana unaweza kukuta jina fulani linakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Jina fulani lina uwezo wa kuvuta, jina fulani lina uwezo wa kuadhibu. Tutakuja kukutana na majina kama ya kina Namusharahe, Kaidahula, ni majina ambayo yenye nguvu na uwezo wa kuadhibu. Sasa moja kati ya sifa za jina hili bwana, hili jina lina uwezo wa kumkinga mtoto asichezewe na majini na wachawi. Kumekuwa na changamoto nyingi sasa watoto wadogo wanapozaliwa. Kwa sisi ambao tunakuwa hatujakwenda shule sana za madrasa, unakuta mtoto unamzaa, baada ya kuzaliwa basi unaita watu wanapiga mpunga, mtoto anatoka nje. Hakuna taratibu zozote zile za kidini zinazotumika pale. Zinakuja tu taratibu za kimila, mara mnamfanyia hivi, mnamfanyia hivi. Lakini Mtume swalla salam ameshaelekeza namna gani ya kumfanyia mtoto dua. Sasa zisipofanywa zile taratibu, basi kinachotokea mtoto anaweza akaanza kupatwa na matatizo yale ya magonjwa madogo madogo ya kitoto kama degedege au kulialia sana usiku, hasa nyakati za usiku anakuwa hatulii, mara amechemka. Sasa zile zinakuwa ni michezo za kijini au za kichawi zinazokuwa zinafanywa mbele ya mtoto. Sasa jina hili lina uwezo wa kumkinga mtoto wako asichezewe na majini wala wachawi wanapokuwa amelala. Nakumbuka watoto wanaona vitu vilivyo katika ulimwengu mwingine tofauti na sisi tunavyoviona. Unaweza kukuta mtoto analia, kumbe anaona viumbe ambao wewe huvioni ila yeye anaviona. Ndio Mungu alivyojalia hivyo hivyo. Sasa kama unahitaji kumkinga mtoto wako asichezewe na majini na wachawi usiku, utakachokifanya utaliandika jina hili la Khutwiril kwa lugha ya Kiarabu, lakini kama linavyoonekana hapo Khutwiril, katika karatasi nyeupe kwa kalamu nyeusi. Utumie karatasi nyeupe, kalamu nyeusi. Utaliandika kwa idadi ya mara 7. Kisha chini yake katika karatasi hiyo utaandika Suratu Tariq, ile wasamai watwariki anajmu thakibu inkulu nafsi lama alaiha hafidhu, mpaka mwisho. Lakini sura hii wakati wa kuiandika uifarakanishe herufi, yani ziwe ziko mbalimbali, zisiungane ungane, ziwe zipo moja moja. Lakini pia usianze na bismillah. Bismillah ina asili ya kupoza. Na unapoandika dua kwa ajili ya kinga usianze na bismillah. Kwa sababu bismillah ni rehma, inapoza lile jambo. Sasa hapa tunataka tupate kitu kizito, kitu chenye kuweza kuleta mapigo. Kwa hiyo hapo utaandika hiyo wasamai wa twariki sura yote, ila usianze na bismillah kwa chini baada ya kuandika jina hili mara 7. Kwa hiyo utaandika Khutwirili Khutwirili Khutwirili, labda kama ni kwenye mstari mmoja kutoka kulia kwenda kushoto yatatosha, sawa. Kama hatotosha rudi na mstari wa pili, basi liandikwe, afu chini yake ndo anza kuiandika hiyo Suratu Tariq kwa kufarakanisha herufi mpaka mwisho. Kisha hiyo karatasi utamfungia mtoto katika kitambaa cheusi, kisha mvishe katika mkono wake. Sasa mkono unaweza kumvisha wa kushoto au wa kulia. Tumekuwa tukiangalia kuna watoto wanavishoga vitambaa fulani vyeusi ndani yake, wanaweza kuweka kitu chochote wanachokijua wao ni kinga. Sasa hii karatasi utaikunja vizuri, ukishakunja vizuri utaifunga kwenye nylon, kwenye karatasi ya nylon ambayo hata ikigusa maji haiathiri kile karatasi ya ndani kule yenye umeandikia. Alafu ndo utamtengenezea kama kazima fulani kwa kutumia kitambaa cheusi, kisha utakashona vizuri, then utamvisha mtoto. Walahi wabilahi, hapo hatochezewa mtoto huyo na wanga, majini wala washirikina. Lakini pia kwa kinga hiyo ataepukana na maradhi mengine, yale maradhi ya kitoto kama degedege, sijui manini. Kwa hiyo namna kama hiyo unaweza ukamkinga mtoto wako kwa namna hiyo. Lakini pia unaweza pia ukatumia kuandika sura hiyo hiyo kwa chini, pia unaweza ukatumia hata dhafarani. Ukatumia dhafarani ukaandika kwa utaratibu huo huo, ukaandika hiyo Khutwiri Khutwiri mara 7, alafu kwa chini yake ukaiandika hiyo herufi hiyo sura ya wasamai wa twariki kwa kufarakanisha kwa zafarani, kisha ukayaosha maandishi hayo kwa maji safi, na maji hayo akawa anapewa mtoto, anakuwa anakunywa kidogo, na mengine yatumike kumuogesha. Pia hii inasaidia kumuondoshea kama ameshasibiwa na mahusuda au yale maradhi ya kitoto tayari yameshaanza kumsibu, basi unaweza ukamfanyia hivyo, ukamfanyia hii ya kuoga na kunywa kidogo, na ile nyingine ukamfungia. Lakini kama ndo kwanza hajaanza kusibiwa sibiwa na vitu vya ajabu ajabu, basi unamfungia tu hiyo, hii nyingine sio lazima. Ila ukiona ameshasibiwa na maradhi hayo yanayoendelea, basi unaweza ukamwandikia na ukawa unamwogeshea, na nyingine unamnyosha kidogo, ni kijiko kadogo tu unafanya hata kutwa mara tatu. Hii ni katika kumkinga mtoto asipatwe na maradhi ya kichawi na kumkinga na majini. Ndugu zangu, tuko katika ulimwengu ambao umejaa uchawi kweli kweli, na saizi wachawi wengi ni vijana, tena wanaruka hao, huwezi amini. Miaka ya nyuma ilikuwa wachawi wanajulikana ni wazee, watu wazima, lakini saizi vijana wanaruka kweli kweli. Utajua sasa kwa nini imekuwa hivyo, ni mabadiliko kweli kweli. Kwa hiyo usije ukaamini watu unaoishi nao kwamba wako sawa. Kuna watu ni washirikina na ni watoto wadogo, na uchawi unalisishwa, uchawi watu wananunua, uchawi watu wanajifunza. Waweza ambiwa fulani bwana ni mchawi, wewe ukashindwa kuamini, lakini uchawi upo na hautakiwi kuamini kwamba hichi kitu hakipo. Twende tukaangalie faida nyingine ya jina hili. Faida nyingine ya jina hili ni kuwa jina hili lina uwezo wa kuhifadhi au kumfanya mtu awe na uwezo wa kuhifadhi elimu mbalimbali, pia kupata hekima. Kupata hekima. Kama unahitaji uwe na uwezo wa kuhifadhi elimu mbalimbali unazojifunza, mfano Qur'ani, au mtoto wako bado anasoma shule labda primary school au nursery school au secondary school au advanced school au university school, vyovyote vile itakavyokuwa, unataka umtengenezee mazingira awe ni mwenye kuhifadhi elimu mbalimbali, au yupo chuo cha kiimani, yani tunamaanisha yuko madrasa au chuo chochote kile kinachomfundisha elimu ya dini, basi kuna njia kulitumia jina hili ukaweza kupata hifadhi na hekima. Unapata hifadhi ya elimu, lakini pia Mwenyezi Mungu anakujalia hekima. Hekima ni matumizi mazuri ya akili, kufanya jambo kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi. Utajua hekima tafasiri yake ukiwafuata wanazuoni wakubwa wakubwa watakuelewesha. Hekima ni matumizi mazuri ya akili. Kila mtu ana akili, ila matumizi ya kuitumia akili hiyo ndio tumetofautiana. Sasa ukihitaji kuwa mwenye kuhifadhi elimu na kuwa na hekima katika akili na maneno yako pia yatakuwa ni maneno yenye hekima, pia matendo yako yatakuwa ni yenye hekima. Basi unatakiwa ulisome jina hili kwa idadi ya mara 70 katika kikao kimoja. Alafu utasoma kila siku kwa muda wa siku 7 au zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kuwa na elimu mbalimbali na zitaweza kuhifadhika elimu zote zenye unajifundisha katika akili yako. Kwa hiyo hapa unakaa chini, kuna ule utaratibu wa nini wa kusoma majina ya Barati. Utakiwa upate udhu, uswali rakaa 2, ufanye istighfari mara 100, umswalie Mtume mara 100. Ukimaliza ufanyeje? Useme ya Latifu ya Latifu mara 129, kisha ndio uanze kulisoma jina hili Khutwili Khutwili mara moja, Khutwili Khutwili mara 2, mpaka kwa idadi ya mara 70. Ukishafikisha hizo idadi, unatia nia, Mwenyezi Mungu nahitaji nipe hifadhi ya elimu mbalimbali, nipe hekima mimi katika maneno yangu, katika matendo yangu na katika majambo yangu mengine. Fuuliza ndani ya siku 7 au zaidi, inshallah Mwenyezi Mungu ni karimu, atakuhifadhisha majambo yako hayo. Lakini pia kama ni mtoto ni mdogo bado hajafikia kiwango hicho cha kuweza kukaa na kuyafanya hayo, unaweza ukamwandikia kombe la jina hili, ukaliandika Khutwili mara 70, kisha ukamtengenezea kombe akatumia kwa kunywa kwa muda wa siku 7, kidogo kidogo yale maji anakunywa kwa muda wa siku 7, kutwa mara moja tu glasi moja. Inshallah atakuwa ni mwenye kuhifadhi elimu na kuwa na hekima huko. Ila kama ni mtu mzima unaweza ukatumia zote njia mbili au ukatumia moja katika hizo, na Mungu atakujalia sana. Sifa zingine ya jina hili ni kinga dhidi ya uchawi na kubatilisha uchawi katika mwili. Inakinga uchawi, pia inabatilisha uchawi. Kama umeshalogwa tayari ule uchawi unakwenda kuvunjwa nguvu. Sasa nini cha kufanya? Utaliandika jina hili kama utahitaji kuwa na kinga dhidi ya uchawi au kubatilisha uchawi katika mwili. Utaliandika jina hili kwa idadi ya mara 21 katika chombo au karatasi nyeupe. Hii chombo kiwe cha udongo, mfano masahani yale ya kaole, Au kama ni kikombe cha kaole sawa, lakini ukiona huwezi ukapata hivyo vitu, na hicho kibakuli kisio kinatumika katika matumizi mengine, labda ya kupakulia chakula, hapana. Kiwa hakijawahi kufanyiwa kazi hiyo hapo. Ukiona shida kupata, basi utatafuta karatasi nyeupe, utaandika kwa kutumia wino wa zafarani, kisha utayaosha maandishi hayo kwa maji safi. Kisha maji hayo utayatumia kwa kunywa kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana. Inshallah mwili wako kwa kufanya hivyo utakuwa na kinga dhidi ya uchawi wa aina yoyote utakaologwa au kutupiwa katika mwili wako. Pia kama ndani ya mwili wako kuna uchawi, basi utakwenda kubatilika na utakuwa salama kutokana na uchawi huo. Sasa unaweza ukaona huu mchezo ni mdogo sana. Kuliandika tu jina mara 21 nikanywa. Wewe hujui siri ya hizi elimu hizi. Kuna siku moja niliwahi kufundisha ile suratu Hadidi. Nikasema hii suratu Hadidi ni sura ya chuma. Unapotumia kama katika matumizi yako, mfano kwenye kinga, unakuwa na kinga misri ya chuma. Sasa huyu bwana mmoja alikuwa anasumbua sana wachawi. Huyu bwana yupo Zanzibar. Watu wa Zanzibar nawapenda kitu kimoja, watu wa Zanzibar ni watu ambao wanapokisikia kitu wanakifanyia majaribio. Yaani shuhuda nyingi, kama kuna watu ambao wamenipa shuhuda nyingi wanaofuatilia klipu zangu, wa Zanzibar ndio wanaongoza. Sijajua wabala mnafeli wapi, lakini Wazanzibari bwana wanaongoza. Yaani anapofanya jambo, anapolisikia jambo anaenda kuifanyia majaribio. Huyu bwana kaandika zile ilikuwa ni upande wa kinga ya mwili. Alifanya kitu kimoja huyu bwana. Alichukua maji ya mvua, ni kama nilivyosema katika klipu ya Suratu Hadidi, akasomea zile sura, zile aya 4 za mwanzo. Sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim lahu mulku, mpaka aya ya 4. Akasomea, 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 akanywa. Hivyo kunywa nyingine akaandika kwenye karatasi 5, akazizika katika yale maeneo matano ya nyumba yake yanayozunguka nyumba yake, akatulia. Washirikina wakaendelea kuja pale. Wamekuja siku ya kwanza, ananiambia walipigwa, alipata ruhiati, walipigwa wale mabwana, wakachomwa chomwa na visindano, wakatokea watu wengine wakawa wanawachoma choma na visindano, wanachoma choma na visindano. Alafu kipindi hicho wale mabwana walikuwa kama vile paka. Kwa wale waliokuwa wanachoma choma na yale mashindano, wanasema hebu jidhihirisheni, jidhihirisheni muone, tukujueni sura zenu. Baadaye wale mapaka wakageuka kwa watu. Yule bwana ashangaa, kuona si fulani huyu, si fulani. Tena watu wanawajua kabisa. Subhanallah. Watu anaowajua kabisa. Baadaye yule bwana kama siku ya pili yake akanipigia simu, akasema hiyo kinga yako uliyoifanya iko vizuri, wewe tulia tu. Subiri, wewe pumzika. Hiyo kazi umeshamkabidhi Mungu, Mungu ndo atajua jinsi ya kupambana nayo. Ikapita siku 3 akaniambia hivi, tena nimeota ndoto ya design, lakini ni cha kushangaza. Kuna mtu kafariki ambaye mimi alikuwa anakuja ananisumbua sana, kafariki katika mazingira ambayo ni ya haraka haraka. Na huyu mtu katika wale watu waliokuja na nikawaona wanachoma choma sindano alikuwemo. Unaona bwana, kafariki. Nikasema basi Mungu ashamaliza kazi. Mungu ashamaliza kazi. Sasa fikiria bwana alitumia suratu Hadidi, akakinga nyumba yake, akasomea, akanywa. Sasa wewe ukifanya hivi, wewe unaweza kuona jambo la kawaida hili, lakini fanya uone moto wake. Fanya uone moto wake. Haya jambo sio madogo ndugu zangu. Elimu ya Baratini ni elimu ya moto. Ni elimu ya moto kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hii ukajikinga na uchawi. Nani ambaye hapendi kuwa na kinga ya uchawi? Nani ambaye anapenda awe analogwa, anahangaika kwa waganga, anatupa hela, mara hivi, mara mtu ameshindwa kuendelea na kazi zake, mara hakuna mtu ambaye hapendi hicho kitu. Kwa hiyo ni vizuri tu ukishaijua elimu hii ukafahamu hili jambo, jifanyie hata wewe mwenyewe, jifanyie. Khutwiyr hilo jina kuliandika sio kazi. Hata kama hujaenda madrasa, unavyoliona hivyo kati uli screenshot hapo, piga screenshot kwenye kamera hapo, lichukue hilo jina. Kama haujamiliki kitabu cha Barati namba 1, nenda kachukue Dhafarani, anza kuliandika hata kwa kufuatiliza jinsi ilivyoandikwa hiyo hiyo nani khutwiriri. Baadaye osha maandishi, kunywa, mwambie Mwenyezi Mungu mimi nahitaji kinga dhidi ya uchawi wa aina yoyote. Uone Mungu atakavyokufanyia. Aya, tuende kwenye pointi nyingine. Pointi nyingine, kupitia jina hili unaweza ukamfanya mtu akakupenda sana. Kwa wale watu wa mahaba mahaba. Najua hichi kitu kitawagusa wengi. Sasa kama kuna mtu bwana unahitaji mtu fulani akupende sana kwa moyo wake wote, sio moyo wake nusu, kwa moyo wake wote, basi utalisomea tunda tamu. Tafuta tunda tamu, kama ni passion, apple, sijui nini, vyovyote vile utakavyopata, ila tunda liwe tamu, lenye asili ya utamu. Somea tunda tamu au katika chakula kitamu jina hili kwa idadi ya mara 7. Kisha utatia nia yako juu ya yule mtu kwamba mimi, Mwenyezi Mungu, nahitaji kupitia jina hili la Barahati, nahitaji fulani bini fulani akila tunda hili anipende kwa moyo wake wote, wala asibakishe hata kimoja. Kama kuna mambo hajawahi kunifanyia kwa ajili ya upendo, basi nataka ayamalizie. Na kama alikuwa mgumu, moyo wake ulikuwa mgumu kunifikiria, basi kuanzia leo anifikirie kweli kweli. Kisha tunda hilo au chakula hicho utampa mtu huyo ale uliyemkusudia, lakini na utampa kama zawadi tu vile, hata hamna shida yoyote. Wallahi akila ili tunda, subhanallah, subhanallah, sijui ni kitu gani kitakwenda kutokea huko. Hata mimi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyu mtu atakupenda kweli kweli. Ndugu zangu, hapa natamani kukazia, lakini naogopa watu wengi watakwenda kuwatumia vibaya. Hii dua ni mujarabu kweli kweli, isitumike kwa majaribio. Ili ni onyo, ili ni onyo. Hili dua hili, yani haka kwa utaratibu nimekukasema saizi kakusomea ili tunda au chakula kitamu, kasitumike kwa majaribio. Mtakuja kuumizana wazee. Usije ukamjaribu mtoto wa mtu, huna malengo naye. Anayetakiwa kufanyiwa hapa ni mtu wa ndani. Mmeshaanza maisha, mmeshaanza safari. Ni mke, ni mume, ni mtu ambaye tayari mmeshaanza kupiga hatua, basi mfanyie. Lakini ukamfanyia mtoto wa mtu, atakufuatilia. Na kama umeoa utakuja kupata kero, kwa sababu yule bwana atakuwa akikaa kule, asipokuona masaa machache atakuja nyumbani kukutafuta. Atakuja nyumbani kukutafuta. Simu utakuwa unapigiwa ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, ukiwa wapi, mpaka utaona kero. Ndio maana nasema hivi, isifanywe kwa majaribio. Hii njia ni nyepesi sana. Ninafundisha kwa sababu ni wajibu wangu kukuelekeza. Mimi sijui nani atatumiaje na nani atatumiaje. Mimi huko hakunihusu, ila palipo na angalizo lazima nikwambie ndugu yangu. Usije ukafanya vitu hivi ukasema si ya kusemaga, mimi nimesema hichi kitu kisifanywe kwa majaribio. Tunasema hivyo kwa sababu sisi tumeshayafanya tukayaona majambo yake. Sasa usije ukajikuta wewe umeingia kwenye majaribio, sababu hakuna kitu kibaya kama kujaribu kwenye moyo wa mtu. Ni jambo baya kweli kweli, kwa sababu linapotiki linakuja kuleta tafaruku kubwa. Unakuta mtu anakuganda, mtu anashindwa halali, mtu anakula hanenepi, mawazo tu juu yako mpaka wewe. Sasa hichi sio kitu kidogo. Kwa inshallah ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli hii ya Tiba Fact, leo umekajua kaka ukweli, hebu jaribu kukafanya kama kaakiba. Ukajue tu, lakini ukafanya kama kaakiba. Kama hauna wa kumfanyia kwa sasa hivi, hebu jaribu kwanza kutengeneza mazingira mazuri ya kumuandaa mtu ambaye unajua utaanza naye safari, ndio umfanyie. Hakuna ugumu wa kufanya hili jambo, lakini sitamani lifanyike kwa majaribio. Mimi huko hakunihusu. Inshallah kwa leo tutaishia hapa katika majina Barahati, lakini jina hili lina mambo mengi, lina uwezo wa kumfanya mtu akatiiwa na kupendwa na watu. Nitakuja nikufundishe katika sehemu ya pili. Jina hili pia lina uwezo wa kumuokoa mtu kutokana na tatizo lolote. Tena unaandika tu hili jina katika kiganja kwa idadi fulani. Hata ukimnyoshea, mfano kama mtu kashikwa na polisi, unataka ukamuokoe, ukifika ukamnyoshea yule ndugu yako kwa makusudio, Yule mtu ataachiwa na mtaondoka naye. Ukimnyoshea hakimu au kiongozi anayekufanyia dhuluma, ule mkono uliyefanya kuliandika ili jina kwa idadi nitakayokuja kukuelekeza huko mbele, utashangaa na vikutii na kukunyenyekea. Subhanallah, hizi ni elimu kweli kweli. Kuna kutibu maradhi ya kishetani, lakini pia kuna jinsi ya kupata hudamu wa jina hili. Pia jina hili lina hudamu maalumu anayelishughulikia jina hili. Nitakuelekeza namna ya kumpata na namna nyingine tofauti tofauti, tutakuja kuelezana sehemu ya pili. Kumbuka elimu ya Barati na elimu ya Abjad ni elimu sambamba, zinafanana. Kama utakuwa ulifuatilia katika klipu ya kwanza ya Abjad, nilisema Abjad na Barati ni mapacha, ni kama mkubwa na mdogo. Abjad ina herufi 28, Barati ina majina 28. Kuna usiri mkubwa katikati hapa. Kwa hiyo Abjad na Barati ni elimu ambazo zina uhatari kweli kweli kama utazifahamu undani wake. Basi kwa leo tutaishia hapa, tutakuja kukutana katika kipindi kingine. Inshallah, kama haujapata kitabu hichi au unatamani kumiliki kitabu cha Barati ukaenda ukajifundisha ya mambo kwa undani zaidi na kwa urefu zaidi, unaweza ukakiagizia kitabu hichi kwangu kwa thamani ya shilingi 15,000 tu. Hichi ni kitabu namba 1 chenye kimetoa darasa la leo, ni kitabu namba 1, ila hivi vitabu vipo viwili. Kwa namba 1 hii ina shilingi 15,000. Pia kipo kitabu namba 2 yake ambacho hatujagusa jina hata moja, lakini pia ndani yake kuna elimu ya ndoto. Kama unahitaji kutafasiri ndoto, basi unaweza ukakiagiza na chenye kitabu namba 2 kama kinavyoonekana katika skrini yako hapo. Hicho ndio kitabu namba 2 na chenye kinauza shilingi 15,000. Lakini jumla inakuwa ukivitaji vyote kwa pamoja ni ukamilishe elimu hii ni shilingi 30,000. Ukishalipia 30,000 unatumia vitabu vyote viwili. Ukiwa hauna nafasi ya kuipata 30,000 kwa siku au kwa muda huo, unaagiza kimoja kimoja, unasoma cha kwanza, ukikimaliza unasoma, unaagiza na cha pili kwa muda utakaporuhusu. Mbali na hivi viwili, kuna kitabu cha Abjadi. Abjadi kama kinavyoonekana hapo katika skrini yako, chenyewe kimetoka juzi juzi tu na kina klipu mbili tu katika chaneli hii, ambacho chenyewe kinauzwa shilingi 20,000 kama inavyoonekana hapo. Hiyo ni bei ambayo haina punguzo, ndio bei ya kitabu hicho. Kitabu hicho tumeshaelezana mambo mengi na kina mambo mengi, maajabu ya herufi, lakini kuna elimu ya nyota, kuna elimu ya masaa, pia kuna namna ya uvaaji wa pete na vito mbalimbali kwa ajili ya kuvuta mali, utajiri, afya, bahati na mafanikio. Nimeeleza namna gani unaweza ukavaa pete. Pete kabla ya kuvaliwa ivaliwe, ioshwe kwenye nini, ifanywe nini, ifushwe na nini. Kuna mafusho ya kila nyota. Wewe unanisikiliza, kila mtu ana nyota yake na kila nyota ina mafusho yake. Kwa hiyo ukishajua mafusho yako, kuna namna ya kuiandaa pete hiyo ukaifusha kwa mafusho yako, na uifushe saa ngapi nimeelekeza katika kitabu hicho. Baada ya hapo ndio utakuja kuivaa. Na uvae pete kwenye kidole gani? Kila mtu ana kidole chake cha kuvalia. Sio kwamba kila mtu anavalia kwenye kidole cha pete, kidole cha pete. Watu wa kidole cha pete ni watu wa nyota fulani au wa sayari fulani. Kwa hiyo unakuta kuna mwingine anaweza akavaa kidole cha kati, mwingine anavaa kidole cha pete, mwingine anavaa kidole cha shahada, mwingine anavaa kidole kidogo. Na huo ni mgawanyiko ambao unaweza ukajifundisha, lakini wote elimu hiyo nimeelekeza katika kitabu cha Abjad. Kwa aliyesoma elimu ya Abjad kwenye kipengele cha elimu ya nyota atakuwa amejifundisha vitu hivyo. Kwa kitabu hicho kinauza shilingi 20,000, kina mambo mengi mazuri sana ambayo ukienda ukajifundisha yatakusaidia. Lakini pia kuna kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, namba 1. Hicho huwa kinauzwa shilingi 12,000 kama kinavyoonekana katika picha hapo katika skrini yako. Bei yake shilingi 12,000. Ndani yake kuna dua nyingi mbalimbali ambazo tumeshajifunza katika chaneli hii, na kuna zingine ambazo bado hatujajifundisha, lakini tutakuja kuzifundisha katika siku zingine za mbele huko. Lakini pia mbali na hicho kuna kile kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia. Kitabu hicho kinauzwa shilingi 10,000.
Chenye ndani yake utakwenda kujifundisha magonjwa ya moyo, presha, ini, figo, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, uzazi kwa mwanamke, uzazi kwa mwanaume, bawasiri, UTI, tezi dume. Yaani yale magonjwa ambayo ukienda hospitali unapewa dawa, unaweza kuja kutumia, na kuna mengine hayana dawa hospitali, lakini huku katika mbadala wake dawa zake zipo. Kwa hiyo ndani ya kitabu hicho kimeelekeza magonjwa zaidi ya 50 ambayo unakwenda kujitibia wewe mwenyewe ukiwa nyumbani na namna ya kutengeneza dawa bora. Kinauzwa shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Pia kuna vile vitabu vitatu ambacho namba moja yake ndio hiyo hapo inaonekana, tiba maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Namba moja ni shilingi 7,000. Ni shilingi 7,000. Alafu kuna kitabu namba 2 yake ambacho na chenye kinakwenda kwa jina hilo hilo, maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Na ndani ya kitabu hichi kuna baadhi ya topic hatujazigusa. Kwa mfano kuna sehemu ya pili ya kitabu hichi, mwishoni kabisa mwa kitabu hichi cha namba 2 kuna kipengele kinasema masuala ya nguvu za kiume. Kwa vijana wote napenda hichi kitabu wakimiliki kwa sababu ndani yake kuna mazoezi maalum ya kurudisha nguvu za kiume kwa yule mtu ambaye ameathirika na masturbation au amejikuta tu hiyo hali ya kutokuwa na hizo nguvu amepotelewa. Kwa hiyo ndani ya kitabu hichi kuna jambo nimelielekeza kwa uzuri kabisa na kwa upana, na siku moja nitakuja kulifundisha hili. Kwa hiyo kitabu hicho kinauza shilingi 10,000 na chenyewe. Na mwisho kuna namba 3 yake ambayo ilitoka mwezi wa 6 katikati, ambacho ni maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 3. Na namba 3 na chenyewe ni kipya, lakini na chenyewe hakija kuwa na klipu nyingi zaidi ya mti wa mlimao, dawa ya kulipwa deni na kumfanya mtu akuwaze sana. Hizo ndio klipu zake zimetoka, lakini kuna mambo mengi mengi. Kina miti mingi, lakini pia kina majambo mengi ndani yake ambayo anaweza kukusaidia wewe kumwadhibu mtu aliyekudhulumu na mambo mengine, kumvuta mtu, kumtia mtu mapenzi makubwa, kufanya mtu akukumbuke, kumrudisha mtu haraka kama chizi, yani arudi haraka haraka. Kuna njia nyingi nimezielekeza humo ndani ya kitabu hicho. Kwa hiyo ukikipata kitakusaidia sana kwenye masuala ya mahusiano. Nimeeleza kwenye masuala ya biashara, nimeeleza kwenye masuala ya kinga pia. Nimeeleza ipo kinga moja ambayo ukiitumia anayekuroga anakufa mwenyewe. Subhanallah, ni vitu vigumu tumeamua kuvifungua kwa sababu tu ya mateso ya watu wanaopitia. Watu wanalogwa mpaka wanakata tamaa, naona bora nife. Sasa mtu kama huyu huwezi ukamwacha hivi, lazima utengeneze mazingira kwamba atakaye kufanya hivyo basi na yeye apoteze maisha. Ipo kinga ndani yake. Ipo kinga moja ya ajabu ya kumkatisha adui yako tamaa. Hii inaingia kwa mchawi, kwa mdeni wako, mtu anayekudai unatamani wewe asikufuatilie, unaweza ukamkatisha tamaa. Una jirani yako msumbufu, unaweza ukamkatisha tamaa akaachana na zile tabia zako. Kwa hiyo hichi kitabu kina vitu vingi sana. Chenye bei yake ni shilingi 16,000 kama inavyoonekana hapo. Vitabu vyote vinatumwa kwa njia ya PDF ukiwa nchi yoyote, ima Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda au nchi za Ulaya, Amerika na sehemu yoyote ambayo unaisikiza klipu hii ukaielewa, basi kinakufikia kwa njia ya PDF. Na maana hapo unatumia kwenye WhatsApp au kwenye email. Ukishafanya malipo unathibitisha kupitia namba hizo zinazoonekana katika skrini yako, na namba zote zinapatikana WhatsApp. Namba zote zinapatikana katika WhatsApp. Ukiingiza namba yote katika namba tatu zinazoonekana hapo, zote zipo WhatsApp na zote zinakuwa online muda wote. Kwa hiyo ukiingiza mojawapo ya namba unatumia uthibitisho, shehe nimelipia tayari, nahitaji kitabu fulani, hapo hapo nakutumia kitabu chako, unakwenda kunufaika. Inshallah. Mimi ni Ustaz Bashir na tukutane katika siku nyingine sana, wakati mwingine katika channel hii ya Tiba Facts Online TV. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.